Yesu asifiwe. Karibu katika siku hii ya leo tuweze kujifunza kwa ufupi juu ya kiongozi wa zamu kwa kadri ambavyo tutapata kibali, lakini kabla ya yote na tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu na kushukuru Mfalme amani Jehova kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeweza kutupatia ya kuweza kujifunza neno lako Mtakatifu. Nalitukuza na kuliinua jina lako Mfalme amani Jehova, na kuomba peke yako ukaweze kuwa pamoja nasi, ukapate kutulinda, ukapate kutuongoza, kutufundisha na kutuhuisha Mfalme amani Jehova. Lakini zaidi ili neno lako lisipite bure katika mioyo yetu Mfalme Jehova, likapate kubadilisha maisha ya kwetu, likapate kutuvusha kutoka hatua moja hadi nyingine Mfalme amani Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho yako Mtakatifu akapate kutamalaki katikati yetu, akapate kusema na kila mmoja mmoja ambaye anaenda kusikiliza ile neno na kulitazama Mfalme Jehova, kwa utukufu wa jina lako Mfalme Jehova. Simama kwa ajili ya kila mmoja mmoja mahali hapa Mfalme Jehova, ukapate kumgusa sasa na mapenzi ya kwako, kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Sante. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 kuanzia mstari wa 21 tutasoma mpaka ule mstari wa 25. Kutoka sura ya 32 kuanzia mstari wa 21 hadi ule wa 25, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Haruni, Watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya, maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi, ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Hapa tunaona habari za wana wa Israeli ambapo walipotoka katika nchi ya Misri, walipokuwa wanaelekea Kanani. Hapa tunaona pale ambapo Musa alikuwa amepanda mlimani akiwa anaongea na Mungu. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, ukafika wakati wana wa Israeli wakakata tamaa, wakaona kama vile yawezekana Musa amekufa, wakaona kama vile safari yao inaenda kukoma, wakaanza kutafuta namna ya kuweza kusonga mbele, wakaanza kutafuta mtu mwingine ambaye atasimama. Hapa tunaona wakamfuata Haruni kwa sababu Haruni ndiye ambaye alikuwa anafanya kazi karibu na Musa, lakini Haruni hakupewa wale watu ili aweze kuwafikisha katika nchi ya Kanani. Hakupewa wale watu kwa wakati ule, hakuwa katika zamu yake. Lakini hapa tunaona, na ndio maana hata ambapo walikuja kumshinikiza, hata ambapo walikuja na kuanza kumlalamikia kwamba utufanyie Mungu mwingine, utufanyie miungu ambayo ndiyo itakayotutoa hapa kutupeleka katika nchi ya Kanani, ndiyo ambayo itatutoa hapa kutupeleka mbele. Haruni alishindwa kuhimili ile hali. Unaweza ukafikiria kwa wakati mwingine kwamba je, ni kwamba Haruni alikuwa hamjui vizuri Mungu? Je, Haruni alikuwa ni mchanga kiasi kwamba hajakomaa vizuri katika imani? Lakini ukiangalia zaidi unaweza ukatambua ya kwamba alikuwa amekomaa, na ndio maana Mungu alikuwa amemwamini na kumpatia nafasi ya ukuhani. Wakati ule alikuwa anaandaliwa, alikuwa bado hajapewa rasmi, hajapakwa mafuta rasmi kuwa kuhani, lakini Mungu alikuwa amekwisha kumchagua kwamba sasa ndiye ambaye anatakiwa kuchukua ukuhani. Kwa maana yake hii hapa inatuonyesha kwamba Haruni hakuwa mchanga. Haruni alikuwa amekomaa kabisa katika imani, lakini kilichokuwa kinamsumbua, kile ambacho kilimsumbua mpaka akalipoteza lile kundi, mpaka akashindwa kufanya kile ambacho kinampasa, ni kwa sababu kwa wakati ule Musa ndiye ambaye alikuwa katika nafasi. Musa ndiye ambaye alikuwa amepewa lile kundi ili aweze kulichukua na kulipeleka mbele. Na ndio maana hapa kuchukua ule muda mfupi, shinikizo ambalo alilipokea kutoka kwa wana wa Israeli kwa muda mfupi, kwa siku moja, kwa muda mfupi akajikuta hawezi kuhimili, hawezi kuhimili kuendelea kubishana nao, hawezi kuhimili kuendelea kushindana nao ili waweze kwenda katika ile njia ambayo Inawapasa. Wezekana aliweza kubishana nao sana, kuwakataza mara kwa mara, lakini kadri ambavyo waliendelea kumshinikiza, kama ukisoma hapa anasema namna ambavyo walikuwa na roho na shingo ngumu, manake namna ambavyo ni wagumu kuweza kuelewa. Lakini tunaona kwamba kwa nini kama yeye alikuwa amekomaa na Musa alikuwa amekomaa katika imani, kwa nini Musa aliweza kwenda nao kwa muda mrefu? Musa aliweza kuvumilia shida nyingi ambazo walipitia pamoja na mashinikizo ya kila namna, walifanya maandamano ya kila namna, lakini hatuoni mahala popote pale ambapo Musa aliweza kukubaliana kwamba wafanye kitu ambacho kipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakuna namna ambapo aliweza kukubali hata wafanyeje. Ni kwa sababu gani? Musa alikuwa yupo kwenye zamu yake. Musa ulikuwa ni wakati wake, ule mzigo wote ambao walikuwa wanamtwisha ule wa wana wa Israeli alikuwa anaweza kuuhimili kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wakati mwingine ukaona ya kwamba kuna kitu ambacho kinakusumbua. Mungu haachilii msaada wako katika hicho kitu kwa kila mtumishi. Mungu haachilii hicho kitu kwamba kila mtumishi anaweza akakusaidia. Haijalishi huyo mtumishi amejulikana kwa kiasi gani, haijalishi huyo mtumishi anaonekanaje katika jamii, haijalishi huyo mtumishi amesaidia watu wangapi, haijalishi huyo mtumishi amekusaidia katika mangapi, lakini kama Mungu juu ya hicho kitu hajaweka msaada kwake, uwe na uhakika kwamba hataweza kubeba huo mzigo wa kwako, hataweza kuweza kukuongoza ili uweze kufika pale ambapo ulitakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue kwamba kuna wakati, yawezekana kuna wakati tumeenda hadi umefika wakati umeingiza roho ya ushabiki kwa watumishi. Umeingiza roho ya ushabiki ndani yako kiasi kwamba unaenda kwa watumishi kwa kufuata ushabiki hadi kabisa we mwenyewe moyoni mwako unaona kabisa kwamba Mungu anakushuhudia kabisa kwamba kwa changamoto hii ulionayo unatakiwa kumpatia, unatakiwa kumwelekeza, unatakiwa kumwambia mtumishi fulani ndiye akusaidie. Yawezekana kwa sababu namna ambavyo wewe unamuona kwamba yule mtumishi ni mchanga, yawezekana ni kwa sababu ya vile ambavyo umezoea, yawezekana ni kwa sababu ya vitu vingi ambavyo umewahi kumletea hakuweza kufanikiwa, unaamua kukaidi, unaamua kwenda kwa yule ambaye unamwamini kwamba wewe unamwona kwamba ndiye ambaye anaweza akabeba. Haijalishi yuko kiasi gani, haijalishi amekaa karibu na Mungu kwa kiasi gani, lakini kama Mungu hajampatia ule majibu yako hajayaweka kwake, uwe na uhakika hawezi akakusaidia. Yaani kama utaendelea kumpatia hilo shinikizo kwamba akusaidie kuweza kuvuka, akusaidie kuweza kutoka katika hiyo changamoto yako, akusaidie kukupatia hayo majibu, mwisho wa siku atakupeleka katika njia ambayo haikufai. Mwisho wa siku atakupeleka katika njia ambayo utapotoka. Kwa sababu gani? Haikuwa nafasi ya kwake. Kwa kitu cha msingi sana ili uweze kuwa salama. Tunaona hapa wana wa Israeli hadi ilikuwa Mungu akawakasirikia kwamba anataka kuangamiza kwa sababu moja, walimwendea mtu ambaye hayupo kwenye nafasi. Walimwendea Haruni, wakasahau kwamba yule ambaye alikabidhiwa wao kwamba aweze kuwaongoza alikuwa ni Musa. Hata kama amechelewa kurudi, hata kama ameenda mlimani amekaa muda mrefu, lakini hakuna mwingine ambaye anaweza akawabeba na kuwasogeza mbele zaidi ya Musa. Iliwapasa kwamba waendelee kusubiria, otherwise kwamba Mungu mwenyewe ndiye amuinue, Mungu mwenyewe ndiye aseme kwamba sasa Musa ameondoka, ni namkabidhi huyu huu mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna mtumishi ambao unamwona yupo karibu sana na mtumishi mwingine. Kuna watumishi ambao wanafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, wanafanya kazi kwa pamoja kwa muda mwingi, lakini huwa una uhakika kwamba kama majibu yako yapo kwa mtumishi huyu, huyu mwingine hawezi akakupatia majibu, kwa sababu yeye siye ndiye ambaye anatoa majibu, lakini na yeye anategemea Mungu ule msaada ambao ameweza kuachilia ndani yake. Yawezekana kaomba sana, kafunga, kafanya kila namna, lakini asiweze kukusaidia, usiweze kuvuka, kwa sababu siyo yeye ambaye amekabidhiwa hiyo kazi, siyo yeye ambaye amekabidhiwa huo mzigo kuweza kubeba. Yawezekana ukaonekana kama mzigo wa kawaida, ukaonekana kama mzigo mwepesi zaidi kuliko ile mingine ambayo amewahi kuibeba, ile mingine ambayo ameibeba, lakini ukamshinda kwa sababu nafasi yake ya kubeba ule mzigo Mungu hajaiweka ndani yake. Ile nafasi ambayo ilitakiwa kubeba ule mzigo, ile nguvu ambayo ilitakiwa kubeba ule mzigo na ile shida, na kuweza kuikabidhi vile ambavyo ilitakiwa na kuweza kuleta yale majibu ambayo yalitakiwa, Mungu hajaweka ndani yake. Kwa unaweza ukamfanya kwamba akakupeleka katika njia isiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia kitu kingine, hata kwa upande mwingine, upande wa watumishi, yawezekana kweli ukapita katika changamoto tofauti tofauti. Yawezekana ukafika wakati ukaletewa changamoto tofauti tofauti. Mtu anakuletea na kuambia, mimi nina shida hii hapa, nahitaji msaada wa kwako, lakini wewe unaona kabisa kwamba msaada wa kumpatia huyo mtu hauna. Wewe haupo katika nafasi ya kumpatia, nafasi ya kuweza kumsaidia. Unaweza ukalazimisha na mwisho wa siku ukapotea. Pamoja na kwamba yeye walikulazimisha, pamoja na kwamba kwa sababu ya lile shinikizo, lakini lazima uweze kutambua kwamba kama Mungu hajasema na wewe juu ya hicho kitu, hutakiwi kukifanya. Lazima kuna mtu ambaye amemkusudia. Yawezekana huyo mtu ambaye amekuletea changamoto wewe, Mungu amemsema naye, Mungu amemwelekeza sehemu nyingine kwamba msaada wako upo kwa mtu fulani, msaada wako upo kwa mtumishi fulani. Haijalishi ni mchanga, haijalishi ni mkomavu, lakini amemwambia kwamba msaada wako nimeuweka sehemu fulani. Yeye akakengeuka kaja kwako. Ukitaka kulazimisha, unaweza ukajikuta hata wewe ukapoteza kibali na nafasi yako mbele za Mungu, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta umeibeba hadi dhambi ambayo hukustahili kuibeba. Kwa sababu kumbuke kwamba kama ambavyo neno la Mungu nasema kwamba mbinguni wanafurahi endapo mtu mmoja anaokoka, lakini pia ujue kwamba kwa kadri ya ile furaha pia mtu mmoja akipotea ni huzuni kubwa sana mbinguni, na ile damu yake itakulilia kwamba alipotea kwa sababu wewe ndiye ambaye ulimpoteza. Alipotea kwa sababu wewe ndiye ambaye ulileta maangamizi juu yake. Na ndio maana hapa Musa anasema hata ukaamua kuyaleta haya mabaya juu yao, kwa sababu wewe ndiye ambaye uliwaruhusu waasi, hukuwazuia waasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo haijalishi kwamba ulikuwa katika nafasi, ilikuwa zamu yako au haikuwa zamu yako, lakini kuna roho za watu umezipoteza, na kwa kupotea kwa zile roho za watu, wewe lazima udaiwe, wewe lazima ulipie ile gharama. Kwa mfano tukiangalia hata katika habari za Haruni hapa, baada ya kulazimishwa na wale watu, baada ya kulazimishwa na kushinikizwa kwa muda mrefu, tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni, naye wakati huo. Manake hapa sasa tunaona kwamba Mungu kumbe hakuwakasirikia wana wa Israeli tu, lakini pia alimkasirikia Haruni kwa sababu ndiye ambaye aliruhusu yale mabaya yawapate. Alijua kabisa kwamba hiki wanachokiomba sio sahihi, hiki wanachokiomba sio sahihi, na mimi sipo kwenye nafasi ya kuweza kubeba huu mzigo, ni mzito. Yeye ambacho alitakiwa kufanya ni kwamba awaambie kwamba wamsubirie Musa kutoka mlimani, bado atakuja, ndiye ambaye atajua kitu gani cha kufanya, ndiye ambaye ataweza kubeba ule mzigo wa kwao. Lakini yeye alipolazimisha kubeba ule mzigo, alipolazimisha kubeba kuweza kuwasaidia, na wakati msaada wa kwao hana, akajikuta na yeye anaingia katika uangamivu, akajikuta na yeye anapoteza kibali mbele za Mungu, hadi Mungu akataka kumwangamiza. Manake hata ile nafasi, pamoja na kwamba Mungu alikuwa amekwisha kumwamini mpaka kutaka kumpatia ukuhani, lakini kwa sababu ya ile kitu, kwa sababu ya lile kosa, angeweza kuipoteza hata ile nafasi ya ukuhani. Kitu cha msingi kwamba kama haupo katika nafasi, ni mara mia ukakataa, ni mara mia ukasubiri yule aliye katika nafasi achukue nafasi ya kwake. Haijalishi umefanya mangapi.